Ya ngoma ya Bahati na ba ni ombona
Bahati Denona Dadioen Dadion na Dino
kanipatia tu mkondo mpya wa maisha.
wa maisha. Ah, kweli vizuri
Jinsi nimekuwa tu nimeambiwa anza kufuatilia zaidi mambo ya Kristo.
kabisa. Hata mimi nitakwambia hivyo,
So ni vizuri, ni vizuri.
kuwa mtu wa kusoma neno, wa kuomba na kwenda kanisani, kujumuika na Wakristo wengine.
Oh, so nilikuwa nimesaa download ile application ya Bible.
Very good, very good.
Sasa Bible, lakini hii mambo ya kudownload application ya Bible sio mzuri.
Ndio.
Mtu inafaa tu abebe Injili, Injili, Injili.
Ah, lakini sasa generation imebadilika ndugu yangu. Biblia ni Biblia tu bado.
Mwakideu, umebeba simu hapo ndani, uko kwa zile magrupu za kutuma ngono ngono.
Ndio.
Saa zingine unataka kwenda kufungua Biblia, unaenda kwa application ya Biblia, ukitoka hivi unakutana nayo tena. Ai, hapo ndio kuna matusi ya madeni, watu wanakudai nini. Yani hiyo kitu ya kuweka Biblia kwa simu ama kwa iPad ama kwa hisi mtandao sio mzuri, kwa sababu pale kwa simu kuna vitu mingi, mambo yako ya biashara haikupatii focus, unanipata?
Kwa simu. Eh, ndio. Haikupatii focus.
Na sana sana tu kuingia na Biblia ndani ya simu ndani ya kanisa inakupatia ile distraction, unajua.
All right. Ndio. Mm. Mm. All right.
So hiyo application ya Biblia
Ndio.
hainipi ile uzito. Beba tu Holy Bible, King David, King David version, King David, kuna King James, oh, huyo pia wote walikuwa king, so ni mandugu.
All right. Ndio. King James, sio King David. King David. King James version. Eh,
So hapa ndio napitia pitia tu Biblia kwa undani jana jioni, karibu 1 hour
ndio. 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 Ah, good, good.
nikisoma tu, nikaona Mungu alipenda Wajaluo sana.
Inaitwa quiet time ile. Ah, wasema Biblia gani ndugu yangu?
Hii tu King, hey.
King James version. Ah, kuna Wajaluo wameandika kwenye Biblia unayoisoma wewe?
Tabia mingi ya Kijaluo imeangazwa ndani ya Biblia.
Oh. Oh, Mabia Ujaluo na ndani ya Biblia na Oh,
Unajua, kwanza majina tu, unafika pale unapata Obadia.
okay.
Obadia amegusiwa sana hapa ndani, na hata kifo yake David ilikuwa ni kwa mawe, kwa mawe, kwa mawe.
Ya. Ya. Ehe. Eh. Alikuwa si David yule. Ni Goliath, yes.
Goliath ni David ale.
Aliyepigwa jiwe na David, yes.
David ni mawe, mawe, sio panga, sio chochote, ni mawe.
Ndio. Yes. Eh, ndio. Alipigwa jiwe mpaka akafa.
Ra!
Eh, ndio.
Na ile mzunguko ile inaitwa urujiri, ile wa, ile ya Kondele wakati ya post election, wa, wa, ra!
Eh, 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 eh. Eh, eh.
Unanipata?
Eh, ndio.
Hiyo imegusiwa pale ndani kabisa.
Eh, kabisa.
Yesu alipokuwa akichagua wafuasi wake, alienda kwa wavuvi, wavuvi wengi walikuwa wavua samaki, eh?
Yes. Eh, eh, ndio. Kweli, kweli.
Sio wanabiashara,
Kweli haujasema urongo.
eh?
Eh, kweli ni wavuvi wenyewe kabisa wa samaki.
Sio wanabiashara, wavuvi ndio walichukuliwa pale, ndio walienda, tangulieni, tangulieni, mwende, twende tutangaze Injili.
Yes. Ni kweli kabisa.
Wavuvi sio wanabiashara, ni wavuvi.
Eh, ni kweli.
Unanipata?
Nakupata.
Kristo nayo watu walipokuwa na njaa, ulisikia mambo ya waru pale, ulisikia githeri pale, ulisikia terere pale, ulisikia pilau, ulisikia nini?
Ndio. Viazi havikuwepo pale. Githeri haikuwepo pale. Terere haikuwepo pale. Pilau haikuwepo pale.
Samaki, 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 samaki.
Samaki, samaki wawili na mikate. Eh, eh, samaki.
Nataka kuingia deep kwa masomo ya Kristo nipate kujua
Ndio, ndio, ndio,
hii uhusiano na Wajaluo inatoka wapi?
ndio.
Ni pepa ambayo nataka kuandika God relations with the Luos.
All right. Eh, eh.
Unadhani